Karibuni. Kwa majina naitwa Rusano Amuriko Luvanda, natokea Chuo cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, kwenye kananilia ni department ya CITT ambayo ni Center of Innovation and Technology Transfer. Nimeleta mashine hii hapa inaitwa Hydrogen Electrolyzer. Kazi yake kubwa ni kutengeneza gesi inayowaka ambayo ni mbadala wa gesi za kupikia pamoja na mafuta ambayo ni petroli, diesel na kerosene. Gesi hii hapa inatokana na maji. Kumbuka maji yamechanganywa na vitu viwili ambavyo ni hydrogen na oxygen. Hizo gesi mbili ndo zinaungana kutengeneza maji. Kwa sisi tunachofanya, tunageuza ile process, tunavunja yale maji, tunatengeneza gesi. Hii kopo hapa juu, hii ni circulation tank ambako maji ndio yanajazwa hapo juu. Unajaza maji kidogo. Mitambo hii hapa inatumia lita 1 ya maji. Kwa unaweka hapa hivi, kuna nyaya za umeme zimeingia ndani, zinapitisha umeme humo ndani, ndo gesi inatengenezwa. Kwa hapo ukishajaza maji yako unafunga. Umeme ukipitishwa ndo unakuwa unaona kuna gesi zinatoka hapo ambazo zitatoka kuja huku ambako ni kwenye matumizi yetu. Gesi hii hapa inatumika kwa ajili ya kazi kubwa mbili, ambako kazi moja hapo na kazi kubwa tulilenga kwenye matumizi ya kama nishati mafuta mbadala kwa ajili ya vyombo vya moto. Kwa badala ya kutumia petroli au diesel au vipi vitu nanilia mafuta mengine, unaweza kutumia gesi hii hapa. Kazi nyingine kubwa tumelenga kwenye matumizi ya mashuleni, ambako kuna wale wanafunzi ambao wanahitaji kufanya practical ambazo wanahitaji kutumia moto. Kwa badala ya kutumia gesi zingine ambazo ni hatari kwa matumizi yale pale, unaweza kutumia gesi hii hapa ya hydrogen. Kazi nyingine pia unaweza kutumia kwa ajili ya kupikia, ambayo ni moja kati ya matumizi makubwa ambayo tunayolenga. Product hii hapa inaweza kutumika kwa ajili ya kupikia. Gesi inatoka inaunganishwa kwenye plate za kupikia, unapata gesi yako nzuri, unaweza kupikia kwa muda wote. Na lita 1 ya maji ambayo unatia humu inakupa lita 2 mpaka 6 za gesi kwa miezi miwili, ambako miezi miwili ikifika utaona hapa mbele level ya maji imeshuka, kwa utaongeza. Na pia gesi hii ni salama sana kwa matumizi. Kivipi? Gesi za kawaida kwa mfano ambayo mitungi tunatumia ya LPG, mitungi ya methane na gesi zingine, ile mitungi gesi yake ni nzito. Kwa hiyo ikitokea imevuja bahati mbaya huko nyumbani kwako, mtu akipita na kiberiti bahati mbaya au sehemu imewaka moto bahati mbaya, nyumba nzima inalipuka. Gesi hii hapa ni nyepesi sana. Itakapotengenezeka, ikitokea kuna kitu kimevuja, ile gesi itaondoka. Itatafuta upenyo wa aina yoyote itatoka. Kitu kingine, gesi hii ni nzuri kwa mazingira, nzuri sana. Kwa sababu gani? Hii gesi haina gesi zozote tofauti na hydrogen na oxygen, kwamba kuna carbon au vipi. Kwa hiyo ikiungua, kinachotengenezeka ni mvuke wa maji ambao ni sasa tuna maji ya moto yanatoka, ambayo yanaenda kwenye anga, hayana kazi yoyote.
Kwa majina naitwa Filipo Lazaro, nasoma kozi ya Electrical and Electronic Engineering, natokea Mbeya University of Science and Technology. Nimeleta hii mashine inaitwa Quick Vend. Maana yake ni mashine ambayo inamsaidia mgonjwa au mtu yoyote kujihudumia kulingana na mahitaji yake ya dawa anayotaka. Kwa mfano hapa, hii mashine mteja akifika ataweza kujihudumia mwenyewe. Itamwambia kwamba abonyeze key yoyote ili kuendelea. Kwa mfano atabonyeza namba 1. Akishabonyeza namba 1 itamletea maelezo kama haya. Maelezo la kwanza medication, maana yake inamaanisha dawa ambazo zinapatikana hospitalini ambazo ni common, mtu yote anaweza akapata. Namba 2, hizi ni dawa private, ni personal ambazo mtu hatakiwi kumwambia mtu yoyote. Maana yake ni ugonjwa kwake mwenyewe, anatakiwa ajihudumie mwenyewe bila kumshirikisha mtu yoyote. Namba 3 ni matieji. Matieji hapa ni kwa ajili ya watoto na wazee, huduma za watoto na nini na wazee. Kwa mfano nikibonyeza private. Private kuna woman alafu kuna men. Hapa ni private sawa, je wewe ni jinsia gani? Maana utakuja hapo utachagua private sawa, je wewe ni jinsia gani? Ni woman au ni men? Kwa kama ni woman atabonyeza namba 1. Itamletea hizi hapa ambazo ni private, hatakiwi mtu yeyote kujua. Kwa akishachagua hapa dawa yote ambayo anahitaji kwamba anahitaji kuichukua, kwa atabonyeza. Kwa mfano anahitaji namba 1, atabonyeza namba 1. Je, dawa umeichagua, unalipa kwa njia gani? Kama unalipa kwa njia ya bima, kama unalipa kwa njia ya kadi au unalipa kwa njia ya coin.
Kama analipa kwa njia ya bima, maana atabonyeza namba 1. Alafu tutamwambia please wait. Dawa itakuja hapa atachukua, hapa ataleta mambo mengine.
Kwa majina naitwa Hamza Salum Musa, natokea Chuo cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Vile vile ni mbunifu ambao nipo chini ya kituo cha ubunifu cha MUST kinaitwa CITT. Nimekuja na ubunifu wangu ambao ni automatic security box, ama kwa jina ambalo nimelipa mimi mwenyewe linaitwa Hamza Security Box. Hili box ni box la ulinzi ambalo linatumika katika sekta kuu kama nne hivi. Sekta ya kwanza linatumika sekta ya baraza la mitihani BAMITA. Sekta ya pili inatumika sekta ya uchaguzi, yani National Electoral Commission. Sekta ya tatu ni kwenye social sector kama vile vikundi shirikishi ambavyo wanatumia kina mama kutunzia fedha zao, vinaitwa vikoba, Village Cooperation Bank. Lakini sekta ya nne ni individual sector, yani wewe mwenyewe nyumbani unaweza ukatumia huu pia mfumo. Mfumo unatumikaje? Mfumo unatumika kuleta ulinzi katika hizo sekta nilizozitaja, kwa sababu unatunza document zenye mfumo wa paper form kama vile pesa, kura pamoja na mitihani. Inatumika kutunza hii hapa. Tukianzia na upande wa mitihani, mfumo unafunga mara moja na kufungua mara moja tu. Hutokuwa na uwezo wa kufungua tena mara ya pili. Uwezo huo utapatikana endapo wewe sasa utawasiliana na NECTA kwa upande wa mitihani kwamba nilishafungua mara ya pili. Sasa ikigoma mara ya pili, unatakiwa uwasiliane nao NECTA, wao watatengeneza password za kuingiza hapa ndio mfumo ufungue. Lakini kwa kifupi ni kwamba katika utunzaji wa mitihani, labda NECTA unafunguka mara moja na kufunga mara moja tu. Kwa hiyo unatakiwa ukafungue siku ya mtihani ambapo wanafunzi wanafanya mtihani, wakishamaliza utarejesha humu zile karatasi walizofanyia, then wataenda kufungua kwa password kule ambako wanaenda kusaisha. Huo ni upande wa mitihani. Lakini upande wa ballot box, mfumo unatunza kura, kwa sababu ukiangalia tunatumia traditional method katika kutunza kura zile za wananchi, kitu ambacho njia ile inakuwa si salama sana, kwa sababu inapunguza imani kwa wananchi. Ukiangalia ile njia tunayotumia kutunzia inakuwa imefungwa kufuli hapa na inaongozana na vyombo vya ulinzi na usalama kama vile askari. Lakini huu mfumo unaweza ukampa mkuu wa kituo cha eneo fulani package 10, asiwe na mlinzi yoyote yule na asiweze kufanya chochote, kwa sababu akifungua aidha.